E bwana, hii ni Madora TV, mchaka mchaka unaendelea. Tuko katika uzinduzi wa Afsa Kazinja, mwimbaji wa gospel ambaye anafanya fresh pia kwa sasa akiwa ametokea kwenye mziki wa Bongo Flava. Lakini hapa nimekutana na waimbaji pia ambao wanafanya mziki wa injili tofauti tofauti. Niko na moja kati ya waimbaji ambao pia nao wanalisukuma ili gurudumu la muziki wa injili. Anaitwa Kichaa-wa-Yesu. So kuna vitu vingi ambavyo unahitaji tufahamu kutokana na hilo jina. Inakuwaje bro? Ukaamua kujipatia jina la Kichaa-wa-Yesu. Na ukichaa gani mzee?
Ya, sababu ziko nyingi. Sababu ziko nyingi. Niseme mbili. Sababu ya kwanza, mimi nimekutana na misukosuko mingi kabla sijaokoka.
Kabla hujua kichaa, ehe.
Yes. So nilikuwa gerezani, nimeishi mitaani kama mtu ambaye ameishiwa, hana cha kufanya. Najua huna pa kukaa, huna cha kufanya, huna hela, huna chochote. Kwa hiyo unajikuta upo tu umelost. So mwisho wa siku nikajikuta niko gerezani kwa sababu ambazo zilinifanya niende gerezani.
Mfano
Nitakueleza wakati mwingine, lakini nilikuwa gerezani. Na nilipotoka gerezani sasa nikarekodi nyimbo. Na namna nilivyotoka gerezani ilikuwa ni mkono wa Mungu, kwa sababu watu wote walikataa kunisaidia. Na nimejikuta nimesota sana gerezani pasipo msaada wa watu. Sasa nilivyoingia maombi siku tatu, ndipo Mungu akaamua kunijibu, akanitoa kwa njia zake mwenyewe. Nilivyotoka sasa nikarekodi nyimbo, nikaanza kuimba. Sasa nilivyoimba, nimeenda mwaliko wa kwanza nilipata Mbeya. Nimefika Mbeya pale nikapata msukosuko mwingine wa pili, nikaungua mguu. Kapelekwa hospitalini, mguu ule ndani ya wiki moja ukawa umeoza kabisa. Nikiwa na mama Nesa Sanga ule ameimba huyo ni chaguo lako na waimbaji kadhaa kadha. Na nimeteseka sana juu ya ule mguu, madaktari wakasema mguu unatakiwa kukatwa. Pale ndipo nilipoingia tena maombi nikiwa kwenye chumba cha daktari. Na nikamlilia Mungu kama nilivyomulilia nikiwa gerezani, na Mungu akanisikia. So nilivyotoka nikabadilisha system ya kuimba. Nikawa sasa naimba tofauti na kawaida ilivyo kawaida.
mara kwanza awali ulikuwa unaimbaje kabla hujabadilisha system ya uimbaji?
Nilikuwa naimba kistaarabu sana, kwa sababu kuna wimbo nimeimba sasa liwalo na liwe, ni wimbo wa taratibu wa slow, na unaimba tu kama ambavyo waimbaji wengine wanaimba slow. Lakini mwisho wa siku nikaona Mungu amenitendea sana kuliko ninavyoimba. Nikaona sasa niimbe sana kama ambavyo Mungu amenitendea.
Sawa, poa, mimi nashukuru. Lakini pia tumeona ukifanya kipindi fulani vya harakati za kuuza CD mitaani, kuimba, bado unafanya issue.
Yaani nilikuwa nafanya, lakini ile issue sifanyi tena.
Kwa nini? Ina faida na hasara gani?
Faida ilikuwa ni nyingi, kwa sababu kulikuwa na faida mbili. Faida ya kwanza unauza CD, lakini faida ya pili unahubiri neno. Kwa sababu hasara, hakuna hasara pale.
Hasara? Kwa nini umeamua kuacha kama kuna hasara?
Unajua unapoanza kitu manake Mungu anakuinua zaidi. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kuna sehemu ya kwanza na kuna sehemu ambayo unakuwa unaenda. Kwa hiyo kulikuwa na sababu ya kuanza, na nilivyoona Mungu ameniinua, manake inabidi ile stage niruke niende kwenye ngazi ambako Mungu ananipeleka tena. Kwa hiyo huwezi kubaki sehemu ile ile.
Kwa sasa hivi unafanya issue gani katika muziki tukiachana na kuimba? Kwa sababu mara kwanza ulikuwa unaimba unapokea simu za mialiko, lakini pia kuna unazunguka kwenye mitaa unaimba unapata pia fedha. Kwa sasa hivi nje ya mialiko pia unafanya issue gani katika muziki?
Katika muziki mimi sina ninachofanya zaidi ya kuimba na mikutano zaidi. Na hata hivyo ninavyoongea maana yake nina mialiko kama minne hivi Kenya. So mimi nafanya sana huduma za mikutano. Hiyo ndio imenifanya sasa nishindwe hata kufanya kuzunguka mitaani kuuza CD. Ya, ile ndio imenifanya. Mikutano imekuwa ni mingi, huduma zimekuwa ni nyingi. So siwezi tena kuzunguka mitaani.
Umeshawahi kuimba kujimwagia matope ama kugaragara chini?
Sijawahi jimwagia matope, ila kuna wimbo unasema wananiita kichaa-wa-Yesu eti kwa sababu ninavyocheza. Unaona? Sasa kuna sehemu inaimba kwamba hata maji nitajimwagia, kwenye matope nitagalagala. Ni wimbo unaimbwa hivyo. Sasa ile stage huwa nakuwa kuna kipindi nilikuwa najitwisha ndoo ya maji. Kwa hiyo nacheza nayo. Kwa vile maji yanavyonimwagikia, sasa watu wanatafsiri tofauti, lakini ilikuwa ni nacheza na ndoo ya maji.
Sawa, issue ya mkutano kwa mwezi, kwa mkutano mmoja unaweza kupata kama shilingi ngapi ambao unaweza kaenda kwa wiki, na pia ukienda ukiimba na kuuza CD zako mtaani unakuwa unapata kama kiasi gani?
Unajua mitaani ile ni huduma tofauti na kuimba. Kuimba ni huduma lakini kazi. Lakini mitaani unakuwa tu unaenda kwa ajili ya kuhubiri Injili.
So pale watu kiimba watu wanataka na CD, ndio maana nilikuwa natembea na CD. Unaona? Sasa kwenda kuimba pale mtu anakupanga kabisa, bwana tunataka uje huku, tuna mkutano, tumekaa na wazee wa kanisa, tuna kiasi fulani. Kwa hiyo unaangalia kile kiasi. Kwa hiyo mikutano imetofautiana na inatokana na kanisa lilivyo na uwezo wa kanisa.
Asante kwa kushiriki, nashukuru.
Okay, barikiwe sana.
Pamoja.